Na mtazamaji, habari zinazotufikia kwenye dawati letu la habari hivi punde ni ya kwamba binti wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kukamatwa kutokana na maandamano ya siku ya leo yaliyoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa mkuu wa chama cha mrengo wa Azimio la Umoja, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa mkuu wa chama cha Wiper, pamoja na Bi Martha Karua akiwa mkuu wa chama cha NARC. Habari hizi zimeweza kuthibitisha kwamba binti wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kukamatwa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, habari hizi zimeweza kuthibitishwa na mrengo wa Azimio la Umoja. Hii ni baada ya wao kuchapisha habari hizi katika ukurasa wao rasmi wa Twitter. Wameweza kuthibitisha kwamba Winnie Odinga ameweza kukamatwa na yuko katika kituo cha polisi katika eneo la Lang'ata. Na sote tunafahamu kwamba hapo awali mbunge wa eneo la Lang'ata Mheshimiwa Jalas aliweza kuthibitisha kwamba hakutaweza kuwa na maandamano katika eneo hilo licha ya yeye kupewa ushindi katika uchaguzi wa mwaka 2022 na tiketi ya chama cha Orange Democratic Movement kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na hivi karibuni wao kutokuwa na uhusiano mwema kutokana na kauli ama kitendo cha Mheshimiwa Jalas kuelekea katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto, kinyume na hisia za mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila habari njema ni ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kutuma wakili ambao wataweza kumsaidia binti yao. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.